Kijana wanakosana, mama aidha apigiwe simu na msichana, anamuuliza maswali, naye msichana anapeana siri ya bwana yake. Naye mama badala ya kuwarudisha pamoja anakuwa mkali, anaambia msichana wake, kama huyo mwanaume anakusumbua, we kuja hapa nyumbani. Badala ya kushika msichana amuulize ni nini alifanya, alafu aite kijana waongee, wajue makosa ilitokea wapi. Sasa hii mambo imeharibu wasichana, ndikio naona wanakimbia kimbia kwao nyumbani, wanakaa. Naye mzazi anaona msichana wake hawezi pata shida kwa mtu mwingine, anamwambia hata hapa ulikuwa unakula na unaweza kula na watoto wako. Ndio hiyo sababu inasababisha wasichana wengi kuonekana mitaani, na wakirudi nyumbani wanaacha watoto tena kwa mama zao, wanaongeza shida. Sasa kizuri ni hivi, mzazi mzuri ni yule akipata msichana wamekosana na bwana yake, anafuatilia hiyo maneno, asipendelee pande moja, aongee na kijana ama aite wazee wasikie makosa iko wapi, wawarudishe pamoja, waongee nao, warudiane pamoja. Lakini si kuona kijana wangu hawezi sumbuliwa na huyu msichana, ama msichana wangu hata sumbuliwa na huyu kijana. Kwa hivyo hiyo wazazi wanaleta utenganishi kwa sababu ya kukosa kuongea na kupatia hawa watoto maarifa ili wadumu katika ndoa zao, walee watoto wao kama vile tulivyowazaa. Kama hatungevumilia, hatungewalea, tungekuwa tushawatupa, hawangekuwa watu wazuri wa kuonekana ili waoleke. Kwa hivyo inafaa wazazi wanaongea na wasichana wao, wanaongea na vijana wao, kukitokea makosa, kukitokea jambo fulani ambayo limefanya wakosane, wasiende kuweka moto hii jambo ikuwe mbaya mpaka ifike wakati wanatengana kwa sababu yako wewe mzazi. Inafaa unaongea na kijana, unamuuliza ni nini makosa, unamwambia, unamjadili kwa maneno ambayo itafanya hata kama alikuwa amekasirika, roho yake inarudi chini. Unawaeleza vile wataweza kurudiana kwa njia ya amani na usafi wa roho, na wanarudiana na wanazidi kukaa. Yaani mnawashikilia waendelee kuishi pamoja ili wale watoto wafike kiwango ambapo sisi tuliwafikisha. Makosa ya wazazi ni kupendelea mtoto fulani, mimi wangu hatafanywa hivyo, huyu msichana alioleka hapa anasumbua kijana yangu, mfukuze aende, ukae, utakuwa ukikula kwangu. Sasa naye kijana anatii mzazi, anafuatilia vile anaambiwa na mzazi mbaya ambaye anamwambia hiyo maneno. Mwanamke anaenda anapiga, anafukuza, badala waongee arudishe hawa pamoja. Naye akibakia hapo hapo, kama alikuwa ni mlevi, anazidi kulewa kabisa, hata analala nje, anaanguka kwa mitaro, na by that time maisha yake inaendelea kudhoofika, na baadaye anaishia kukufa ama anakuwa kitu bure. Msichana naye anaingilia usharati, madawa ya kulewa, yani mambo mabaya, na ameacha watoto kwa mzazi. Basi shida inaongezeka kwa sababu mzazi na wewe unaacha na watoto, badala vile ongelea huyo msichana akae kwake, tena amekuongezea mzigo mwingine, shida inakuwa juu ya shida ingine. Ni heri tupunguze shida kwa kuongea kwa hao vijana wetu na wasichana wetu, wazidi kukaa pamoja wakioana, walee watoto wao vizuri na kuongea na wao kila mara. Wakikosana, upende kujua msichana wako anakaa aje. Akikwambia mambo imetokea kwa bwana yake, ongea naye vizuri, mwambie we jaribu kurekebisha mahali umekosea. Ama kijana unamwambia hata we kama umekosea bibi, jaribu kurekebisha mambo hii. Hata kama watarudia, usiweke moto useme yeye amezidi sana, wachaneni. We zidi kuwakaribisha pamoja, kuwaeka pamoja ili wazidi ku.